Kama uliwahi kumuona sungura anamkimbiza mbwa, basi ni mimi. Amen. Ni maajabu kumuona sungura anamkimbiza mbwa. Kwa hiyo toka siku ya Jumatano nilikuwa niko katika hali ya kutokuweza, nilikuwa sijiwezi, kichwa kinauma sana sana, homa kali. Mimi nakwambia tulivyomaliza ibada ya Jumatano kutoka mahali hapa kufika nyumbani, chakula cha usiku sikukiona tena. Baridi ikawa baridi kali, nikaweka koti juu na nikaona koti bado lile si kitu, nikatamani niongeze koti lingine. Lakini Alhamisi nikaamka hali bado hii dhaifu dhaifu, ikabidi sasa hapa ngoja nishuke kanisani Bonde la Utukufu. Baba ashasema kwamba hata kama unaumwa unajisikia vibaya, ukishafika huku ukivuta hali ya hewa ya huko, hakika wewe utajisikia huko vizuri. Kwa hiyo nikatumia hiyo imani nikafika huko Bonde la Utukufu, nikamwona Mungu akazidi kufanyaje kunitendea. Lakini siku ya Ijumaa, ibada ya Ijumaa, tukaja hapa kushiriki ibada, bado hali ilikuwa sijaisikia kuimarika zaidi na zaidi. Tukaanza kwenye maombi maombi, lakini nikaona hata ile nguvu ya kusimama nikawa siwezi, nikakaa kwenye kiti. Baba akaniamsha kwamba amka uende uombe ushike maiki. Nikaona kama ni adhabu kubwa kwangu, kwa sababu nikaona yani hatua ili kupiga, nikaona kama kanipa adhabu kubwa, lakini nikapiga hatua, nikaenda nikachukua maiki ile, nimeshikilia maiki natetemeka tu mpaka machozi yananitoka tu, yani silii, lakini nashangaa tu machozi yanatoka tu yenyewe tu. Lakini baada ya pale nikasikia kichwa tu kimeachia, kimekuwa chepesi, ile maumivu ya kichwa tena hamna, ile homa hakuna. Kwa hiyo kuanzia pale akabaki tu maumivu tu ya kawaida tu ya mwili, lakini mpaka sasa hivi ninamshukuru Mungu kwa uzima na afya njema. Amen. Kwa hiyo Mungu awabariki kwa maombi, Baba akubariki kwa maombi yako. Naamini Mungu ametenda kwa ajili ya watoto wako, tuko salama. Amen.